Shalom, shalom, Bwana asifiwe. Natumai uko salama mahali popote unaendelea kutufuatilia. Mungu akubariki. Leo nimepata kuna Roho Mtakatifu ameniongoza. Kuna kifungu tu kimoja ama haya moja tu ya Biblia ambayo ninaenda kuisoma, na katika hiyo haya tunaenda kupata mambo mengi sana ambayo tunaenda kujifunza, na haya ambayo tunaenda kujifunza. And by the way, kama utasikia makelele kwenye surrounding, unajua niko nje, natembea tembea tu nje nikirekodi ujumbe huu, na natumai tutabarikiwa. Kwa hivyo environment wakati mwingine inaweza kukua iko very busy na magari, kwa sababu niko karibu na barabara. Kwa hivyo tutaingia back kwa somo letu, na leo tunaenda kuguzia kuhusu tunaenda kuangalia ambapo mafanikio ya mwanadamu na ustawi wa mwanadamu uko wapi. Na ujumbe huu unaendea watu wawili, watu aina mbili. Aina ya kwanza ni wale watu ambao wanafuatana na manabii wa uongo kutafuta upako, kutafuta kutabiriwa ili wakaweze kufanikiwa. Hao ni watu aina moja ambao ujumbe huu unawaendea. Aina nyingine ya pili ni kwa yule mtu ambaye anataka kufanikiwa, anataka kuendelea ku break through kwenye maisha yake. Wacha tuone siri ya mafanikio na siri ya ustawi ya mwanadamu iko wapi. Na kabla tujaingia katika kitabu, nipende kusema hili. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu, tuliumbwa na mafanikio, tuliumbwa, yani tulibarikiwa. Tulibarikiwa. Na ndio maana unaona ilianzia katika shamba la Edeni, pale ambapo baba yetu Adamu, Mungu alipoumba alimridhisha kila kitu, vitu vyote vya duniani Mungu alimpa avitawale, avimiliki, na tukapatiwa mamlaka hapo. Kwa hivyo sisi ni watu, sisi ni warithi. Nikisema tu ni kwa ufupi, mtoto wa Mungu ni mrithi, kwa sababu najua vyote vilivyo hapa duniani na mbinguni ni vya Mungu. Na alimridhisha nani? Alikuridhisha wewe, aliridhisha mimi. Lakini wacha tuone tumejitenga vipi. Katika hili somo tunaenda kuona ni kwa namna ipi ambapo sisi tumeweza kujitenga na ule urithi ambao Mungu alitupa. Kwa sababu Mungu alipotuumba hakutupa maisha ya mateso, hakutupa maisha ya mahangaiko. Na hivi vyote tunaenda kuviguzua kadri tunapoendelea kujifunza kwa hili somo. Nilipokuambia pale mwanzo ya kwamba nina haya tu moja ambayo ninaenda kuisoma, na hii yote itatuelezea haya yote. Kwa hivyo tunataka tuingie katika somo hili ambapo tunaenda kuona kwamba wale watu ambao wanatafuta kufanikiwa, Mungu alituridhisha kila kitu, lakini katika kule kurithi vile vitu kuna kile kitu ambacho Mungu aliweza kuweka ndiposa mwanadamu aweze kuwa na vile vitu. Mwanadamu lazima akuwe katika uhalisia, akuwe katika hali ya utakatifu, ndiposa aka maintain zile baraka zake, akazidi kufanikiwa na akazidi kubarikiwa. Na je, na kutembea katika utii wa Mungu. Na haya yote yanapatikana wapi? Tunaenda kupata kwamba ni katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndio limebeba baraka na kila kitu. Tunaenda kusoma sasa, karibu. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Yoshua. Yoshua mlango ni ule wa kwanza na mstari ni ule wa 8. Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote uliyoandikiwa humo. Maana ndipo utakapofanikia njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana asifiwe. Tunaambia kwamba kitabu cha Torati kisiondoke vinywani mwetu.
Tuyatafakari maneno yake usiku na mchana, na tuyatende yale ambayo tunaambiwa tuyatende katika kitabu hiki cha Torati. Na tunaambia kwamba kwa sababu ni kupitia hiki kitabu cha Torati, tukishayatenda yale ambayo yaliyo katika kitabu cha Torati, hapo ndipo tutakapofanikiwa na hapo ndipo tunaenda kustawi kwa mambo yetu. Bwana asifiwe. Lakini leo hii watu wameaminishwa kwamba aliye na mafanikio yao, aliye na ustawi wao ni nabii kwenye madhabahu. Ni kupitia maneno ya manabii, ni kupitia utabiri wa nabii, ni kupitia maji ya upako, ni kupitia chumvi ya upako, ni kupitia nabii aguze ufunguo wako, ni kupitia nabii umletee mchanga wa ardhi yako. Hapo ndipo atanena baraka. Baraka zako na mafanikio yako hayako katika kinywa cha nabii. Ila sio manabii wote, manabii wengine pia Mungu anaweza kuwatuma na baraka zako wazibebe kwenye kinywa kwa kutamkia. Lakini zaidi ya yote, baraka tunaonyesha kwamba baraka zetu ziko katika kukaa katika neno. Tunaambia kwamba kitabu, unaposema kitabu cha Torati, usichukue kwamba ni agano jipya peke, agano la kale peke yake. Torati ina maana kwamba ni Biblia, ni neno la Mungu. Tunaambiwa kwamba tukae ndani ya neno, tulisome neno la Mungu, tuwe wengi yani tuwe ni watu wanaosoma neno la Mungu sana. Na tunaposoma neno la Mungu, lile neno la Mungu tulitafakari usiku na mchana. Tuache lile neno likae ndani yetu, likae kwenye fahamu zetu, tulitafakari siku na mchana. Ni kwa nini na kuyatenda yale ambao, yani ina maana kwamba ukishasoma neno la Mungu, Bwana asifiwe, matendo yako lazima yaambatane na neno la Mungu. Njia zako lazima ziwe sawa na neno la Mungu. Matendo yako lazima yawe sawa na mapenzi na neno la Mungu. Kwa sababu tunapoambia kwamba neno ni Yesu mwenyewe. Biblia inasema kwamba neno lilifanyika mwili likawa ndani, likawa kati yetu. Neno lilifanyika mwili, Yesu Kristo. Na akasema kwamba kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Ni neno likae ndani yetu. Huyu Yesu anasema, anaposema kwamba neno Yesu, tukumbuke kwamba Yesu alifanyika neno. Na Yesu ndiye neno. Na tunaposoma neno tunakuwa tayari sasa, tunakuwa na Yesu. Tunapoambia kwamba likae kinywani mwetu, tulitafakari usiku na mchana. Unayatafakari makuu ya Yesu. Unaenda ishi maisha sawa na mapenzi ya Bwana. Unaishi maisha kulingana na Biblia. Tulipatia Biblia kama msingi wa maisha yetu. Tunafaa tujijenge kwa msingi wa Biblia. Na ndio maana tunaambiwa kwamba kila kitu kitapita, lakini neno litasimama. Kwa sababu neno limewekwa kama msingi wa mwanadamu kusimama. Na Biblia inatuambia kwamba neno ni takatifu. Kwa hivyo tukiwa katika neno, bila shaka tutakuwa watakatifu. Bwana asifiwe. Tukiwa katika neno, hapo ndipo tutakuwa watakatifu na tutakaa katika njia za Mungu. Tunaambia bila utakatifu hatutamwona Yesu. Lakini tukiwa katika neno, Biblia inasema kwamba neno tunatakaswa na neno. Neno utakasa. Kwa sababu neno litakuongoza katika litakuonyesha kwamba hapa hapana. Kwa sababu katika neno la Mungu kuna mambo mawili. Neno la Mungu linaonya dhambi. Lakini neno la Mungu linakuonyesha kwamba hiki na hiki ni sawa na mapenzi ya Mungu. Fanya hiki, usifanye hiki. Hayo ndiyo maneno mawili yaliyo katika neno la Mungu. Usifanye hiki, fanya hiki. Kwa hivyo unapotafakari juu ya neno la Mungu na kuyatenda, neno limekwambia kwamba usifanye hili, usifanye. Fanya hili, ufanye hivi. Na unapofuata yale maagizo, bila shaka utakuwa mtakatifu. Na ukisha kuwa mtakatifu, umekaa katika neno. Neno litakuongoza. Tuangalie katika kitabu cha Zaburi. Inakuwa ni Zaburi 118. Zaburi 118 kama sijakosea, na inakuwa ni mstari wa ule 105. Inasema kwamba neno la Mungu, neno ni taa ya miguu yangu na ni nuru na ni mwanga katika njia zangu. Unaona vile neno lipo, neno ni taa na ni nuru. Yaani ina maana kwamba unapolisoma neno la Mungu, unakuwa msomaji wa neno la Mungu na unakuwa mtendaji wa neno la Mungu na kuyafanya yale ambayo neno linafanya, linakuagizia ufanye. Bila shaka miguu yako itakuwa, ile neno litakuwa taa katika miguu yako. Ina maana kwamba neno likiwa taa katika miguu yako, au utafuata njia za uovu. Hii miguu yako itakupeleka kwa waganga.
Hii miguu yako itakupeleka kwa uzinzi, haitakupeleka kwa mchungaji wa uongo, haitakupeleka kwa mambo yasiyompendeza Mungu. Na njia zako neno litakuwa ni mwanga katika njia zako. Ina maana kwamba hutazifuata njia za uovu. Njia zote utakuwa unazifuata. Yale kila kitu utakuwa unakifanya kwenye maisha yako kitakuwa ni kitu kinachompendeza Mungu, ni kitu ambacho Mungu pia Mungu anakiruhusu. Yaani maisha yako yatajaa mwanga. Acha tuone maisha yaliyo ukiwa katika neno, kitu ya kwanza unakuwa na nuru, unakuwa na mwanga, unakuwa mtakatifu. Ukiwa mtakatifu sasa, pale ambapo unajua kwamba hapo ndipo mafanikio yako yanasimama, hapo ndipo unastawi. Tuangalie mfano kama mtu kama nani? Mtu kama Ibrahimu. Ibrahimu alikaa katika neno, hakutoka katika neno la Mungu. Ibrahimu alifanikiwa, Ibrahimu aliweza kustawi, na ndio maana tukaitwa kwamba Ibrahimu akaridhishwa sisi, akasema kwamba kizazi chake ambacho ni sisi kitakuwa kingi. Tumehesabika kwa baraka za Ibrahimu. Saa hizi tunaambiwa kwamba ubarikiwe na baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa sababu gani walibarikiwa? Walikaa katika neno, waliliishi neno, neno likawafanya wakakuwa watakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kukaa katika neno, hapo ndipo utakafanikiwa. Na si kwamba ninaposema kwamba kaa katika neno, si kwamba uchukue neno kama riwaya unasoma alafu unaanza kusema kwamba nimesoma. Biblia imetupatia mambo matatu. Inasema kwamba tulisome kitabu hiki cha Torati kisiondoke vinywani mwetu. Yaani ina maana tukisome, tukitafakari kila wakati. Unafika unasoma Biblia mpaka wewe mwenyewe unaanza kukariri Biblia mwenyewe kwa kinywa chako. Bwana asifiwe. Unakariri Biblia mwenyewe kwa kinywa chako. Ya pili inasema kwamba tumeambiwa kwamba na tuyatafakari hayo maneno usiku na mchana. Unapolisoma neno la Mungu, unaanza kulitafakari usiku na mchana. Unapolitafakari, ni kulitafakari linakuambia nini, linasema nini, na kisha uanze kuyatenda sawa na lile neno. Hiyo ndio jambo lingine ambalo tumeambiwa, tutende sawa na kile ambacho tumekitafakari kwa neno la Mungu. Tufanye kile ambacho neno limetuambia ama tumekisoma katika neno la Mungu. Hivyo ndivyo tunakwambia. Huo ndio usomaji wa Biblia. Huo ndio usomaji sahihi wa Biblia. Sio kulisoma neno ukaunti tu ya kwamba nimesoma, nimesoma, ukifungua ukurasa ukurasa umemaliza masaa 2, lakini mwisho wa siku utatafakari lile neno au utaliishi lile neno au utalitenda lile neno. Hapo inakuwa hakuna faida kwako. Na tunaambia kwamba ukishalitafakari, ukishalisoma na kulitafakari na utende sawa na kile ambacho neno linakuagiza, hapo ndipo utaweza kufanikiwa na hapo ndipo utaweza kufanya nini? Mungu alitubariki, lakini alitaka tukae katika msingi wa neno. Na pale neno ndio tuseme kwamba neno ndio limebeba baraka zetu. Neno la Mungu limebeba baraka zetu. Usimame na neno na neno litasimama na wewe. Na neno likisimama na wewe, ama ukisimama katika neno, basi bila shaka au utapitia maisha unayoyapitia, au utapitia mateso unayopitia. Ukikaa ndani ya neno, hapo ndipo utafanikiwa. Hapo ndipo baraka zako ziko, na hapo ndipo mambo yako yataanza kufanikiwa. Hiyo biashara yako itafanikiwa, hiyo mipaka zako zitapanuliwa, miradi zako utafanikiwa kwa chochote ambacho utakuwa unastawi kwa kila kitu unachokifanya. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Na neno, ukikaa katika neno, neno linakufanya unakuwa mtakatifu. Maana neno ni takatifu, neno linakuosha, neno linakutakasa, neno linakuonyesha njia iliyo sahihi, neno linakuonya. Ukishaonyeka na kuziacha zile dhambi, bila shaka unakuwa mtakatifu. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaambiwa kwamba vinywa visiondoke kinywani mwetu, tukae katika neno. Na ndio maana neno litapita, neno liko. Tulipatiwa neno likawe kama msingi. Manake neno ni Yesu mwenyewe. Amesimama. Alienda mbinguni lakini alimwacha, aliacha nini yake hapa. Neno limesimama kama Yesu mwenyewe hapa duniani. Na ndio hili neno litasimama mwisho likatuhukumu. Sisi hatutahukumiwa, Yesu atatuhukumu. Ni neno litatuhukumu. Kwa sababu neno linashuhudia kila kitu. Neno linashuhudia kila kitu tunachofanya. Tunapopungukiwa na hili neno litasimama kutuhukumu. Tutaambia kwamba katika neno linasema kwamba mbona ulienda kinyume na neno. Kwa hivyo haya, kwa wewe ambaye mtu nani nabii wa uongo anakuambia kwamba Leta ufunguo, leta nini, leta ufunguo wako wa gari. Oh, ati nipatie panda mbegu. Wanatumianga hiyo lugha, panda mbegu na mimi nitanena kwa kinywa changu utafanikiwa. Kitu ya kwanza, wachungaji wa uongo hawa, manabii wa uongo, wanajichukulianga sifa za Mungu, ni kana kwamba wao ndio wako na zile baraka na wao ndio hoe hai. Kwanza wamekuja kutafuta zile pesa za washirika pale, ndio wakaanza kujitajirisha. Kama ana baraka, mbona anatafuta sadaka kwa watumishi? Mbona asijinenee baraka mwenyewe na apate? Mbona anasema kwamba panda sadaka, panda mbegu? Kama yeye kinywa chake kimebeba baraka, basi asipandishe mbegu, anene, kwa sababu hata ndivyo Biblia inasema, ulipokea bure, peana bure. Ni kwa nini yeye asijipandishie hiyo mbegu yeye mwenyewe? Kama kinywa chake kimebeba baraka, maneno yake yamebeba baraka, mbona asijinenee? Magari yasimame pale, gorofa isimame pale, kanisa lijenge kubwa vile anataka. Anatafuta mbegu, anatafuta kujenga kanisa kupitia sadaka yako na mbegu yako. Hapo ndipo tunajua ni uongo. Hata yeye mwenyewe hajezi kujipa baraka mwenyewe. Ukienda kuangalia, anategemea hiyo mbegu yako kusomesha watoto wake. Bila mbegu yako hawezi kusomesha watoto wake. Ni kwa nini asinene baraka watoto wake wapate school fees, wasome hata kwa mashule za juu sana? Huo ndio utapeli ulioko. Kwa hivyo wachana na yule ambaye unasikia kwamba mnafuatilia wale wa upako, mnaenda kule. Mrudi katika neno. Rudi katika neno. Kaa katika neno. Fanya kile ambacho neno linalokuambia. Tembea katika neno, kaa ndani ya neno. Hapo ndipo kuna mafanikio yako. Hapo ndipo kuna ustawi wako. Hapo ndipo kuna baraka zako. Umeliacha neno. Haya, tuangalie ukitoka nje ya neno ni nini kinachokutendekea. Angalia, unapotoka nje ya neno, hapo ndio umetoka nje ya neno, umeenda kwa manabii wa uongo. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni taa katika njia zako, ni katika miguu yako, na ni nuru, ni mwanga ama ni nuru katika njia zako. Unapotoka katika neno, kuna kuwa na giza katika miguu yako, kuna kuwa na giza katika njia zako. Hapo ndipo unajipata sasa unaanza kukimbilia waganga, unaamini waganga, unaamini ya kwamba ukienda kwa mganga utaenda kufanya nini, utaweza kufanikiwa. Mganga anakuambia kwamba amebeba mafanikio. Mganga ndio mwingine, kama amebeba mafanikio, mganga angalia mahali anaishi, angalia maisha anaishi, watoto wake wanateseka. Mbona yule mganga asianzishe yale mafanikio ambayo anapatia watu kufanikiwa nyumbani kwake? Mbona asiwasaidie watoto wake? Mbona asijitoe katika hiyo hali kwanza, ndio yeye anakutoa. Ukishatoka katika neno unakuwa hata kipofu. Unakuwa kipofu, unakuwa kiziwi. Yaani hata mganga anaweza kukubeba beba hivi, unaangalia, lakini wewe ulishafungiwa macho ya kiroho, yashafungwa kitambo. Hauna uelewa. Unaambiwa lala makaburini. Unaambia huwa fanya hivi. Imagine unaenda kufuatilia mtu ambaye anakufanya unafanya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe anakuambia kitu ya kwanza, unataka kufanikiwa, nataka umue mtoto wako, nataka umue mama, nataka uende uniletee damu, nataka sijui uende uchinje nini. Lakini Biblia ni very simple, inakwambia soma na ufanye kile ambacho Biblia imefanya, full stop. Hautamwaga damu kusoma Biblia, hautaenda kuambia lala kwenye makaburi, hautapewa masharti. Ni sharti tu moja ambalo Mungu amekupatia, soma Biblia, tafakari usiku na mchana, fanya yale ambayo yameandikwa katika lile neno, full stop, na inabaki kwako na baraka zinatiririka, unastawi. Kimefanyika kia, yani mwanadamu hawezi kukua patient, anataka vitu vya mikato vya haraka haraka, na vile vitu vyote jua kwamba vimeridhiwa na mwovu shetani. Kwa hivyo ukitoka nje ya neno, njia zako zinakuwa ni nini? Giza. Miguu yako inatanda giza. Mahali ambapo miguu yako inatembelea ni pahali pachafu. Njia unazozipitia zinakuwa ni njia za giza zisizompendeza Mungu, ambapo mwisho wa siku zinakuletea majuto, zinakuletea hasara, inafanya maisha yake inazungukwa na giza. Na ikiwa bahati mbaya ukufe katika hiyo hali, kuzimu ndiyo inakuwa ni sehemu yako ya mangojeo hadi ile siku ambayo Mungu atahukumu ulimwengu. Tuangalie tena, ukitoka katika neno, katika kitabu cha Yohana 10:10, Biblia inasema kwamba mwizi huja kuiba, kuangamiza na kuharibu. Mwizi huja kuiba, kuangamiza na kuharibu. Huyo mwizi ni nani? Shetani. Wakati unatoka katika nje ya neno, kwa sababu neno ni ulinzi. Unapotoka katika nje ya neno, unakuwa hauko katika ulinzi wowote. Na pale shetani anaingia kwenye maisha yako. Shetani atakuibia, shetani atakuua, shetani ataangamiza, ataua, ataangamiza, ataiba na ataharibu. Na ndio hiyo maisha watu wengi tunaishi, ambayo imetupelekea sasa kwenda kutafuta nini? Tumeibiwa baraka. Manake niliposema mwanzo, tulizaliwa na baraka. Mungu anapomuumba mtoto wake anamuumba na full package. Amejua huyo anapomuumba, anajua kwamba kama ni mtoto wa kike anakuwa tayari alishaumba, amejua kwamba ataoleka kwa mtu huyu, atakuwa na watoto kiasi fulani, yeye atasoma afike hapa, atapata kazi fulani, nyumba yake itakuwa. Yani Mungu anakuwa ametuandalia full package, na shetani anajua hayo yote. Na ndio maana anakuja kusorora, anaanza mtu mapema sana ili asivirithi vile vitu, anakutoa katika neno. Alafu akisha kutoa katika neno, uko katika giza, hiyo miguu yako anaanza kuielekeza kwa wale ambao tayari ishawapoteza, ili wakazidi kupoteza wengine, manabii wa uongo, waganga. Waganga. Ha? Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani ukishatoka katika nje ya neno, hapo ndipo sasa unakuwa umefungua mlango kwa shetani, atakuja kukuibia. Watu wengi saizi tumeibiwa, destiny za watu zimeibiwa, nyota za watu zimeibiwa, watu wafanikiwi kwa sababu walishaibiwa, walishauawa katika ulimwengu wa kiroho. Shetani alishaharibu maisha yao kwa sababu walitoka kwa neno. Ukitoka katika neno ndio chanzo, na watu wengi hatuko katika neno. Lakini ukiambia mtu umetoka nje ya neno, anasema mimi nasoma neno la Mungu kila siku. Ndio unalisoma, unalitafakari usiku na mchana, unaliishi lile neno, unalitenda lile neno, unalifanya yale ambayo neno linakuambia. Neno limekuonya hili na hili usifanye, lakini unafanya, uko nje ya neno. Na bila shaka ndio maana unaona kwamba Ibilisi hawezi kukuzuia kusoma neno. Hawezi kukuzuia kusoma neno, lakini kitu ambacho atafanya juhudi sana, atakuzuia kutafakari ile neno na kuyatenda ile ambalo neno limefanya. Kwa sababu hakuna mtu anayejua neno zaidi kuliko Ibilisi. Ibilisi analijua neno vizuri sana hata kuliko mimi na wewe. Kwa sababu kumbuka, yeye alikuwa ni mtu ambaye aliumbwa na Mungu, alikuwa kule juu, alijizua siri za Mungu, anajua Mungu vizuri sana kukuliko mimi na wewe. Na anajua mahali hapa ukikaa hapa, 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 alijua mwenyewe ukikaa hapa hapa ndipo Mungu anataka mtoto wake akae. Na yeye alipoenda kinyume akatoka katika neno, akatoka katika hiyo njia, aliweza kuangushwa. Na ndio maana anatumia hiyo njia kila kuitwapo leo kukuangusha wewe, kwa sababu anajua kuna sehemu inamngojea. Na ndio maana saizi anapambana uishi maisha ya mateso hapa duniani. Ukishaishi maisha ya mateso, ataenda kukutesa baadaye, anataka uangamie na yeye kwa moto wa kuzimu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukitoka nje ya neno usi expect kufanikiwa. Na tuone kwamba Ibilisi, shetani anaiba jinsi. Unajua unasema kwamba mwizi huja kuiba kule. Na huyu mwizi ni shetani, hakuna mwizi mwingine. Shetani kwa sababu aliporushwa kutoka duniani mbinguni, hakurushwa na chochote. Alimshika hivi na akarushwa. He had nothing. Kila kitu nasikia kwamba kiko kuzimu, kiko baharini, ni vitu vyetu, tumeibiwa. Ndio hapo Biblia inasema katika Yohana 10:10, alikuja kuiba, kuharibu na kuua. Hivi vyote unaona kwamba wanasema kwamba anaridhisha shetani. Ukienda Freemason, hivyo vitu vyote ni vyetu. Watu wameibiwa nyota, watu wameibiwa mali, watu wanaibiwa kila siku. Wewe unashangaa shangaa, unafanya kazi lakini huoni pesa zako penye zinaenda. Ndio hivyo hivyo wanaiba. Shetani hakukuwa na kitu chochote na hata hana kitu chochote. Vyote alivyo navyo ni vyetu. Anatuibia kwa sababu sisi tumetoka nje ya neno. Tumejitenga na neno. Na ukijitenga na neno unakuwa umejitenga na Kristo mwenyewe. Umejitenga na Mungu mwenyewe. Maana yake ni kupitia hata hili neno ndipo Mungu aliweza kusimamisha ulimwengu. Mungu aliumba ulimwengu kupitia neno. Ulimwengu upo kupitia neno, kwa sababu ya neno. Bila neno ulimwengu haunge exist. Bila neno wewe haunge exist. Kila kitu kilicho hapa duniani, mbinguni, juu, baharini, kila kitu kilisimama kupitia neno. Bwana asifiwe.
Na bila neno ndio unaona kwamba shetani ametuibia vyote alivyo navyo, ametuibia. Na shetani anatuibia kupitia uchawi, kupitia uganga, kupitia majini, kupitia manabii wa uongo, kupitia Freemason, kupitia Illuminati, watu wanaojiunga nao. Hivyo ndivyo shetani anapoiba. Ukitoka nje ya neno umefungua mlango. Na ndio hivyo wachawi wakiweko watu wa kwanza zaidi ambao wanaiba. Na wale ambao pia wanatumikishwa na uchawi, shetani alishawaibia na amewarekruti kuiba, kuibia wenzao. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo aliyetuletea neema. Neema kupitia damu yake alipokufa pale msalabani. Kama ulikuwa umetoka katika neno, unaweza rudi. Ni kunyenyekea, ukatubu na kurudi. Mungu ni wa rehema na neema, hatakusamehe, hata kukuondolea kila uovu. Una muda wa kurudi katika neno. Unaweza rudi katika neno. Kumbuka Mungu anasema kwamba atarejesha miaka iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tununtu. Ukisharudi katika neno, ukitubu na kurudi katika neno, na ulitende neno kulingana na ukae katika neno na ulitende kile neno linasema, Mungu atarudisha miaka yote ambayo umepoteza. Mungu atakurudishia vyote vimeibwa na Ibilisi. Mungu atakurudishia miaka yote. Mungu anaposema miaka yote, yani vyote ulivyopoteza kwa miaka yote utarudishia, iwe ni miaka 10, iwe ni miaka 20, iwe ni miaka 30, vitarudi kwa siku moja, vitarudi kwa wakati mmoja. Huyo ni Mungu. Akisema anatenda, ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo una wakati wa kurudi katika neno. Yamkini wewe ni mtu ambaye ulikuwa umeamini, ulikuwa umetoka ndani ya neno, umetoka nje ya neno, na njia na miguu yako ikatanda giza, njia zako zikawa na giza, ukapata miguu imekupeleka kwa mganga, ukapata miguu imekupeleka kwenda kwenye makaburi kuconsole the dead spirit, ukapata miguu imekupeleka kwa manabii wa uongo, ukapata Biblia imekupeleka kwa vitu vya giza ili kwenda kutafuta pesa za mikato za haraka haraka ambazo zimemkosea Mungu. Basi una wakati wa kutengeneza, usiaibike. Basi mrudie tu Mungu mahali ulipo, piga magoti na mwambie Mungu kwa kweli, ninatubu, ninakubali nimefanya hili na hili. Yakiri, Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na hata mwenye haki, na yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutusamehe na kutuondolea udhalimu wetu. Mungu ni wa rehema, na kuna neema ya damu Yesu Kristo inakutafuta wakati huu kutubu, ili urudi katika neno na miguu yako ikawe na mwanga wa neno na ikawe na taa ya neno na mwanga katika njia zako, ili ukafanikiwe, ili ukastawi. Kwa hivyo turudi katika neno, turudi katika neno. Ninajua wakati mwingine inakuwa so tricky, na wakati mwingine shetani anafanya watu wasisome neno, kwa sababu shetani anajua neno lina mafanikio ya watoto wa Mungu, Hapo ndipo limebeba mafanikio, limebeba ustawi, limebeba baraka, limebeba, na neno ndo litatupatia hata na uzima wa milele, sio tu baraka za hapa duniani. Neno litatupa baraka za uzima wa milele, baraka zisizo na kikomo, baraka zisizopungua, kwa sababu hazina zetu zinaweka mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tafakari, tafakari kwa hili ambalo nimekuambia ndugu yangu. Kuna muda, una muda wa kurudi katika neno. Neno likakuoshe, likakutakase, neno likakuweke sawa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Ninapomalizia nikuombe, niombe tu kwamba Mungu akusaidie urudi katika neno, pia na Mungu anisaidie na mimi nizidi kudumu na kukaa katika neno. Kwa kila mapungufu tumepungukiwa, Mungu atusamee na atusaidie tuinuke tena tukae katika neno. Ninapomalizia nikuombe mpendwa, share, subscribe kama wewe ndio mara yako ya kwanza, ninakukaribisha kwa upendo wa Yesu. Kaa hapa, ni mahali pazuri. Kwa hivyo share kadi utakavyowezeshwa.
Share, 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 share na wengine, lakini pia subscribe na ulike. Like zinasaidia watu kuweza kufanya nini? Kulocate channel na waweze kushare habari njema na sisi. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, na niseme tu shalom shalom. Tutaonana wakati mwingine ambapo pia Roho Mtakatifu ataweza kutuandalia neno. Amen.